Hamjambo wasikilizaji wangu, ningetaka kushiriki nanyi katika swali ambalo limetoka katika riwaya ya Chozi la Heri, na swali lenyewe ni la dondoo. Kwa hakika swali la dondoo ni swali ambalo linahitaji umakinifu mwingi, manake mwanafunzi asipozingatia dondoo vyema, kuna uwezekano akapata yale majibu yote, aweze kufeli yote. Kwa hiyo ni muhimu mwanafunzi kuwa makinifu. Kwa hakika unapoulizwa swali la dondoo, unafaa kutaja mnenaji. Mnenaji pia unafaa kusema mnenewa, na pia useme mahali ambapo wale watu wapo. Kisha useme ni kwa nini ama ni sababu gani lile dondoo inatokea. Kwa hakika mwanafunzi anafaa kujua haya. Pili, si kila wakati kutakuwa na msemewa. Kuna wakati mwingine yatakuwa maneno moja kwa moja ni ya mwandishi. Kwa hiyo mwanafunzi asitumie wakati mwingi sana akitafuta mwambiwa ama yule msemewa, manake si kila dondoo itakuwa na msemewa. Swali hili linasema, hili lilimtia uchungu akajiona kama aliyedhalilishwa na mwanamke. Hili lilimtia uchungu akajiona kama aliyedhalilishwa na mwanamke. Hiyo ni dondoo ambayo imetolewa hasa kule mwisho wa riwaya Chozi la Heri ambayo inatahiniwa mwaka huu kidato cha nne mwaka mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo swala la kwanza unaambiwa yaweke maneno haya katika muktadha wake. Ukiambiwa hivyo mwanafunzi unafaa kujua jinsi ya kulijibu swali hili. Kwa hiyo haya maneno ni ya mwandishi. Tasema ni ya mwandishi. Yule mwandishi anamrejelea Bwana Kimbaumbau ambaye kwa sasa ama wakati huu alikuwa mwajiri wa Naomi. Kwa hivyo ni baada ya Naomi kukataa kushiriki ama kukataa rai yake ya kumtaka wasuhubiane ama wahusiane kimapenzi. Hawa wote wawili walikuwa kazini. Kumbuka Naomi alikuwa mwajiriwa wa mzee ama Bwana Kimbaumbau. Swali la pili linauliza taja suala linalodokezwa katika dondoo hili. Kwa hiyo lile swala kuu ambalo linalodokezwa katika dondoo hili ni swala la taasubi ya kiume au ubabe dume, ya kwamba pale tunamuona yule Kimbaumbau anamfuta kazi Naomi baada ya Naomi kukataa mambo yake. Kwa hiyo swali linalofuata linatuambia kwa kutumia hoja 15, eleza namna suala ulilolitaja hapo juu linavyojitokeza katika riwaya. Kwa hivyo swala la ubabe dume limekita mizizi sana katika riwaya ya Chozi la Heri. Kwa mfano, unaweza kupata ya kwamba jamaa za Kangata kupinga elimu ya mabinti zake. Unapata ya kwamba Kangata anapinga wale jamaa zake hawataki wasichana ama wasichana mabinti wa Kangata waelimishwe. Kwa hivyo wanataka tu waozwe. Huo ni ubabe dume. Kimbaumbau kumdhulumu Naomi anapokataa kujihusisha kimapenzi. Kwa hiyo baada ya Naomi kukataa mambo yake, Kimbaumbau anamwachisha kazi. Kwa hivyo hiyo ni ubabe dume. Vile vile Mwimo Msubili kutotaka kukutana na mwanamke asubuhi. Kwa hiyo kule kutotaka, anaona ya kwamba akikutana na mwanamke asubuhi anapatwa na bahati mbaya. Ile fikra ya kwamba mwanamke tu ndiye mwenye bahati mbaya Tunasema hiyo ni huo ni taasubi ya kiume ama ni ubabe dume. Bwana Maya kumdhulumu mamake Sauna kwa mapigo na matusi pia huo ni ubaba dume. Manake mama Sauna ana lolote la kusema, hata hawezi akamtetea mtoto wake Sauna hata baada ya kutaka ama kubakwa, kuhujumiwa kimapenzi. Vile vile kuuzwa kwa Pete kwa Fungo ili wazazi wake wapate pesa za kuwaelimisha ndugu zake, huo ni ubabe dume. Ati msichana ni wa kuozwa tu. Pete kubakwa na mlevi anapolewa chakari, ule pale ni ubabe dume. Vilevile mamake Zohali kuridhia kila asemalo mumewe na kushindwa kumtetea anapopata imila ama anapopata mimba, huo ni ubabe dume. Mamake Mwangeka aliwahi kumwonya kulia kama msichana. Hii ni ishara ya kwamba ati wanawake tu ndio wanaolia. Kwa hivyo huo ni ubabe dume ama ni taasubi ya kiume. Mwanzi anakataa kukubali matokeo kwa sababu alikuwa keshashindwa na mwanamke Bi Mwekevu. Kwa hiyo tunasema huo ni ubabe dume. Wahafidhina kuamini kwamba mtoto wa kiume ndiye pekee anayestahili kuwa mrithi. Kwa hiyo wahafidhina unaona pale wanaenda pale kuandamana, wanaandamana baada ya Bi Mwekevu kutawazwa kuwa mshindi. Kwa hivyo hawatambui mwanamke kama kiongozi. Vilevile ushindi wa Mwekevu unaonekana kama kutoheshimiwa kwa wanaume. Mwekevu kusingiziwa wizi wa kura anapomshinda Mwanzi. Hiyo ni taasubi ya kiume. Haya, kuna swala la kutishwa, kuna swala la kutusiwa na hata kutengwa kwa Mwekevu anapojitosa katika siasa zilizoaminiwa kuwa ni za wanaume. Kwa hivyo tunamuona hapa mwanamke akiteswa, anatengwa. Huo ni ubabe dume. Vilevile Fungo anamharibia Pete maisha anapomwoa, anapomtia mimba, anapojifungua, kuhusiana na yule mtoto. Kwa hiyo tunasema anamdhulumu. Huo ni ubabe dume, anamharibia masomo. Mwanamke kuonekana kama mnyonge anayestahili kulia akabiliwapo na vizingiti vya maisha. Mwanaume hafai kulia. Kwa hiyo hoja zozote 15 zitakubalika. Kwa hivyo ubabe dume ni swala la mwanamume kuwekwa juu zaidi, mwanamke kutwezwa ama kuwekwa chini. Hicho kipindi kingine tutaangalia swali jingine kutoka katika tamthilia ya Kigogo. Kwa hivyo watazamaji wangu muwe tayari kwa kipindi kijacho. Asanteni.